Adela, mimi na mama tushamaliza.
Unasema kweli?
Eh.
Hivi unajua kwamba juzi nimemsema sana mama. Yaani nimemsema, nimemwambia sio vizuri kuwafanyia Abduli. Yaani siamini kama amemaliza mambo yetu.
Tumemaliza na nashukuru sana dada.
Unajua Abduli, wewe ni ndugu yangu na usijali. Yaani ukiwa na shida kitu chochote, una jambo lolote linakusumbua, usisite kuniambia. Wewe niambie tu muda wote, saa yoyote. Mimi nipo kwa ajili yako mdogo wangu. Nitakusaidia.
Sawa sawa. Lakini sasa dada, unajua mama pindi tunaongea alikuwa analia, kitu ambacho kilinishangaza. Nikamwambia kwamba mama usilie, alafu haitakiwi mimi kuniomba msamaha kwa sababu mimi ni mwanao.
Ni kweli.
Mkubwa akosei. Mama akaniahidi kuwa kwamba hatanikosea na akanisamehe, na mimi nimemsamehe.
Basi sawa mdogo wangu, haina shida.
Kwa sasa hivi yani amani tu.
Pata picha kama namuona mama hapo. Yaani sijui alikuwa na hali gani.
Yani
Anavyokuwa kuwaka yule.
UBAYA mama UBAYA oh. UBAYA UBAYA mama UBAYA oh. UBAYA UBAYA mama UBAYA.
Mwanangu Mkundaba! Mkundaba!
Nini?
Hey, kumbe
Nini wana saizi?
We mwana fulani ujadhari acha utata, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika.
Mwanangu, sikuitii kwa ubaya. Chai tayari hivi nimeshakununulia vitafunio, twende ukanywe.
Mimi nimekwambia nina shida chai. Nimekwambia mimi nataka chai au umeniwekea sumu?
Sumu tena mwanangu?
Sasa kunywa chai. Mimi mwanajeshi. Kwa mimi kama mwanajeshi siwezi kunywa chai na kwenda vitani. Ushawahi kumwona mwanajeshi analilia kula? Umguno toa hapa, mimi naenda kumtafuta Muki popote alipo. Jana sikakutukana naye na kakupiga hadi makofi wewe. Sasa mimi nataka nimuonyeshe watu maisha jinsi wanavyoishi.
Mwanangu, kuhusu Muki nilikwambia basi achana naye. Hiyo unaizalisha kesi nyingine. Utakavyomuumiza mtoto wa watu, mama yako utaniweka kwenye hali gani?
Alafu nisikilize bi mkubwa, umeelewa? Usije ukaingilia madaraka yangu mimi. Usije ukaingilia maamuzi yangu mimi. Nilishakwambia tangu jana kwamba namtafuta Muki siku ya leo. Nitapumzika kidogo kumtafuta Mkundaba. Leo namtafuta Muki kwa sababu sikakutukana wewe. Si alikuja hapa akakutukana wewe? Au sio wewe na akakupiga hadi makofi? Na si uliniambia? Sasa kwa nini unakuja kunipiga pinga? Nimekwambia mimi namtafuta Muki siku ya leo popote pale alipo. Bi mkubwa vipi wewe? Mimi sina shida kula chakula saa hizi. Mimi naenda kumtafuta huyo Muki. Ninachotaka mimi kufanya, nataka nimuonyeshe kwamba ajue kwamba watu maisha yanaishi vipi. Kama hajalelewa, kama hajafunzwa vizuri na wazazi wake, nitamfunza mimi sasa. Toka kwanza, usinivuruge saizi hapa. Toka! Mwanajeshi toka nina kalija kunywa chai.
Eme, eme, eme. Ah, ah, eme, eme. Ah, ah, eme, eme, eme. Eh, eme, eh, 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 eme, eme, eme. Eme, eme.
Mimi nimekuja kuleta shukrani.
Eh, eh, ah, eme, eh, eh, eme, eh, eh, eme, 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 eh, eme, me, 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 eme, eme, ah, eme, ah, eme,
Ehe, we bwana, kipi kilichokuleta?
Dadangu, hajaisha tu hayo.
Haijaisha mimi na wewe bado kabisa. Kwa ulionifanyia mara leo tena unasema imeisha.
Lakini dada, kugombana kwangu mimi na wewe isiwe sababu nisije kumwangalia mjomba wangu Adela. Kwanza Adela vipi, anaendeleaje?
Adela kapona mzima.
Amepona Adela?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimemuita shehe tu hapa. Kamsomea dua, Adela huyo huko anatembea mzima.
Alhamdulillah, bora mjomba wangu alipopona. Vipi, naweza kumuona?
Utamwona wapi? Adela kashaenda kutembea kwenye shughuli zake. Mimi si nilikuwa mbaya, nilikwambia wewe. Ukanipeleka kwa waganga. Mganga yule kanitia ubaya, sijui mganga tapeli yule ametugombanisha mimi na wewe. Ukanijia na panga hapa ukataka kuniua.
Lakini dada, kumbuka sisi ni ndugu wa tumbo moja. Tuyamalize hayo.
Nimekulea mimi wewe, nimehangaika mimi na wewe. Leo wewe wakutaka kuniua mimi, afu unakuja kienyeji tu. Dada tuyamalize. Hayajaisha haya. Labda uje kunipigia magoti.
Lakini dada, kumbuka sisi ni ndugu wa tumbo moja. Kwa nini tusiyamalize haya?
Labda uje unipigie na magoti kabisa ninavyokuambia, lakini hivi hivi hatujamaliza ndugu yangu. Bado kabisa nina hasira na wewe kweli kweli. Wewe si unajifanya shababi, wakati mimi ndio niliyekulea wewe. Nimekubeba mimi wewe. Nimehangaika kweli na wewe. Leo mimi mbaya. Adela huyo huko sasa hivi anatembea mzima. Yote kayatenda Mungu, sio mimi. Mungu peke yake.
Basi nisamehe dada.
Piga magoti. Hivi hivi mimi sikusamei.
Dada, mimi nitakuja kwa wakati mwingine.
Haina shida, mimi sina tatizo na wewe. Ukitaka kuja utakuja, kama huna haja ya kuja shauri yako. Mimi hapa nyumbani kwangu sina hata tabu.
Ila msalimie sana mjomba wangu. Msalimie sana, mwambie nampenda na msalimie sana mjomba wangu mwingine D. Mimi naenda.
Haya bwana wewe. Usiendelee kuniuzi kwanza.
Sawa dada.
Habari.
Salama za kwako.
Nasema
Za kwako.
salama. Bubu unasemaje? Amefanya kazi yako vizuri.
Na mimi nimeiona.
Ndio maana leo umerudi tena umemletea shukrani na amefurahi sana.
Mimi nimefurahi.
Kitu nachosema bubu, hiyo hela aliyokupa mkononi, hapana, sio ya kwako uende ukale, hapana. Hiyo ilikuwa riziki ambayo ilishatopotea ukarudishiwa. Umenielewa?
Ndio.
Basi na hiyo ukaitupe njiani au kote mtu mwingine tu riziki yake. Ametoa yeye bubu sadaka ukamtupie huko tu, iwe mtu aokote zawadi yake, sawa sawa.
Sawa.
Usije ukaitumia hiyo hela.
Sawa.
Umenielewa? Ninaondoka basi, kuna jingine?
Jingine lipo.
Sauti kidogo, nasemaje?
Jingine lipo. Kuna watu pale bado wanaendelea mimi kunidai. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwasaulishe madeni yao.
Nasema
wasije tena kunidai waliobakia.
Kuna watu wanakudai, hutaki warudi tena.
Wasije tena.
Ni dhambi, lakini shika kibuyu kikubwa. Umeshika vizuri. Zungumza kwa nguvu kwenye kibuyu cha mtima mwana kibuyu. Eleza tu.
Mimi Mama Mariamu nimekuja kwenu, naomba waliobakia wanaonidai wasije tena nyumbani. Huyu Hadija Mikope na wenzie. Hata kama kutakuwa na mtu analeta maneno, basi wasimsikilize, niwasaulishe hayo madeni yao, wasije tena kunidai. Kwa kupitia nguvu za Mtima Mwana wa Kibuyu, naomba mnisaidie mjukuu wenu, msidaiwe tena na wale watu.
Memaliza. Tayari ushazungumza.
Tayari.
Sirudie tena dhambi sasa.
Sawa.
Mara ya mwisho leo mimi naondoka.
Haya.
Mama ubaya ubaya ubaya.
Mama ubaya oh. Nipi thamani ya wema naambieni, maana mi nipo mashakani, na yepi malipo ya ubaya nielezeni. Ah, maswali kichwani, ubaya mama ubaya oh. Ubaya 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 ubaya. Nipi thamani ya wema naambieni, maana mi nipo mashakani, na yepi malipo ya ubaya nielezeni. Ah,
Ah, mume wangu huyo.
Mke wangu vipi?
Safi, karibu.
Salama zako?
Safi kipenzi za huko.
Salama tu. Hivi umeshaosha vyombo?
Mawasiliano tena.
Sasa. Kutoka ndugu yangu. Acha. Leo bana, katika pita pita zangu nikapita kwa dada Bi Kubwa.
Vipi Adela anaendeleaje?
Adela mke wangu ni mzima wa afya. Adela amepona. Nilivyofika kwa dada Adela mke wangu amepona kwa kudra za Mungu, kwa uwezo wa Mungu. Dada amehangaika, ametafuta mashehe, wamemsomea Adela mpaka leo hii Adela yuko salama na salimini, na sasa hivi anaendelea na shughuli zake.
Mbona kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ajabu.
Ila wewe mke wangu, ulichonishauri kwa yule kijana wako yule mganga sio Mtima, yule kijana ni mshenzi na ni muongo. Ona leo hii Adela amepona kwa kudra za Mungu. Ah, yule kijana alichofanya ni nini? Eh? Kuhangaika kote kwenda kutudanganya mpaka amefanya leo hii mimi na dada yangu hatupatani, ni chui na paka, tumegombana kwa huyo huyo mganga wako. Sasa sikiliza, habari tena za waganga wako, mimi naomba usiniletee waganga wako, wewe dili nao mwenyewe kwa mambo yako, dili nao wenyewe waganga wako. Mimi sitaki tena nisikie habari hizo za waganga. Leo Adela huyu yule pale amepona kwa kudra za Mungu. Waganga kitu gani mke wangu? Mimi niko ndani.
Ah, mwa sema nini?
We mwana fulani ujadhari acha utata, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikalia mbali.
Huu mtihani alionipa mganga mzito, yaani sijui kama nitaweza, ila ngoja tuendelee. Hapa kama ndio sehemu sahihi ya kuiweka hii hela eh? Ila nimepewa changamoto nzito, mganga huyu kaniweza. Shida hizi na hali ngumu hii ndio nayo mimi. Hebu kwanza, kwa mfano naiweka hii hela hapa kwanza. Sio kweli. Hii hela mimi itanisaidia tu baadaye. Kama ni masharti ya mganga atanisamehe kwa kweli. Mimi nina shida kibao.
Masikini na wanae, tajiri na mali zake. Masikini na wanae, tajiri na mali zake. Kidogo changu pokea, kikubwa takupa jalia.
Kidogo changu pokea, kikubwa atakupa jalia.
Mamangu, kijimbo pambe hatari. Na umekitoa wapi?
Mwanangu, nyimbo hii inafunza maisha. Mungu amfichi mnafiki mwanangu.
Eh?
He, alikuja hapa mjomba wako Ndepele. Akaanza kusema hapa, oh, namtaka Adela. Adela yuko wapi? Nikamwambia Adela kashapona mzima, yuko kwenye shughuli zake. Niitie, nikamwambia hayupo. Sasa nakufundisha, muogope. Kama mara kwanza nilivyokuambia, muogope bwana yule mbaya. Kakushindwa kwenye ugonjwa, anakuijia sasa kwenye uzima. Tena akaja moto mkuki kabisa, uzima wako unamuuma yule bwana. Umeniona mamako nilivyohangaika na mashehe walikuwa wanapishana hapa.
Kwanza mama, mimi nashukuru kwanza. Unajua bila wewe mimi nisingeamka mpaka kufikia hivi. Alafu lingine, yani Ndepele kama angekuwa anajua mimi ninavyomchukia yeye. Unajua namchukia mama? Sio yeye, sio mkewe. Yaani siku sipati picha nitakakutana naye macho kwa macho. Maana nitamtukana, nitamdhalilisha hata kwa kuamini.
Kitu kizuri na pala lake lile, yule mchawi. Si umeona mwanangu hapa mashehe walikuwa wanapishana hapa kwa ajili yangu.
Mimi nashukuru, bila wewe mimi nisingekuwa hapa nilipo. Yaani wewe ndio umenisaidia mimi mpaka nimenyanyuka, niko hivi mpaka sasa hivi mzima. Yaani nakushukuru, ila Ndepele.
Nimepambana. Nimepambana mwanangu. Sasa muogope mtu yule, anakuijia tena kwa staili nyingine mpya. Kaja kwa staili mpya unajua? Kaja macho yamemtoka hapa. Aamini kama umepona. Kaa naye mbali.
Yaani siku akija hapo ndugu yako nitamfukuza kama mbwa.
Na ndio ninachotaka mimi hayo. Basi ndio hayo.
Yaani usijali mamangu. Mamangu sijali kwa hilo limeisha.
Na usije ukanitaja.
Mimi kutaja sikutaji. Ulivyonisaidia. Mimi ndio maana nakupenda sana mamangu.
Haya mwanangu, basi hilo tu ndio nilikuwa nataka nikufikishie ujumbe wako.
Usijali mama yangu, si unaniamini mwanao?
Nakuamini vizuri na ndio maana nikakwambia.
Maana
Yaani tumtimue hapa kama mbwa koko.
Wewe usiwaze, ngoja siku aje hapa. Yaani sipati picha ninavyomwona ile pala lake alivyo kama jiwe la kiama.
Na amekuja nao hapa hata mafuta maji hajalipaka.
UBAYA mama UBAYA oh. UBAYA UBAYA mama UBAYA oh. UBAYA.
Nimechoka. Nimechoka. Haiwezekani mimi mtoto Muki anisumbue. Mkundaba anisumbue, mtu wa ajabu. Kitu la ovyo. Alafu na mtoto Muki anisumbue, sio kweli. Nitamtafuta popote pale. Nitamkamata tu mtoto Muki. Haiwezekani alete madharau. Haiwezekani alete madharau. Anakuja nyumbani kwa bi mkubwa, anakuja anampiga makofi. Siwezi kukubali. Siku zote naamini mwindaji hawezi kukosa kitoweo. Mimi ni simba. Simba hawezi kukosa kitoweo. Haiwezekani. Mkundaba jitu la ovyo anisumbue. Na hata huyu naye anisumbue. Sio kweli. Akakali katoto kadogo tu basi. Kwa hasira nilizokuwa nazo. Haiwezekani alete madharau. Yaani madharau anaoleta bwana.
Leo ndio ungesikia kusema leo ndo wasema leo. Tofauti na jana. Sijui wakisemea leo ni leo, kusema leo. Kusema leo haja. Toba mama.
Njoo, njoo. Nenda.
Hamna.
Kuja hapa. Alafu mtoto nilikuwa nakutafuta sana mtoto Muki unajua. Nimeacha kufanya shughuli zangu kwa ajili yako. Kwanza Mungu mkubwa. Nimemuomba sana Mungu, alafu Mungu ukimuomba tu anakupa, hawezi kukunyima. Dua langu mimi nilikuwa nikutafute wewe mpumbavu nikupate. Wewe mtoto wewe. Nisikilize. Wewe mkubwa mamake Mkundaba umemfanya nini? Naomba uniambie mamake Mkundaba umemfanya nini?
Mama Mkundaba mimi simfanya chochote mbona?
Nisikilize. Mimi amenieleza kila kitu. Umenielewa sijui? Alafu mimi sio mtoto mdogo, umesikia wewe? Mimi amenieleza kila kitu. Sasa nisikilize. Mimi nitakuja kutoa ubongo najua siku ya leo. Yaani usiniletee masiara na usiniletee dharau unajua.
Naomba uniambie mama yake Mkundaba umefanya nini?
Nani mimi sana sielewi chochote ndugu yangu ya.
Nisikilize. Wewe leo mimi nitaenda kukafilini leo. Kafa kafilini, pumbavu mkubwa wewe. Hilo begi lina nini?
Kuna vitu vyangu nimepitia huko majumbani huko.
Wewe mwizi umeiba? Hebu leta.
Sasa hali yangu
Haya, ongoza mbele tuondoke. Twende.
wale
Yaani wewe mpumbavu leo mimi naenda kukafilini leo. Twende.
samahani.